Benki ya Ushirika Kilimanjaro KCBL imepitia mageuzi ya kimfumo na usimamizi ambao ifikapo Juni mwaka huu itakuwa Benki ya Taifa ya Ushirika. Haya yamesemwa Aprili 13 mwaka 2023 na meneja mkuu wa KCBL Godfrey Ng'urah kwenye mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika mjini Moshi, ambapo amesema KCBL ni benki pekee iliyosalia hapa nchini ikitoa huduma kwa zaidi ya miaka 20, ambapo mageuzi ya kimfumo na usimamizi yataifanya kuwa Benki ya Taifa ya Ushirika.
Hii tunatengeneza moja ya benki itakayokuwa kubwa sana hapa nchini. In fact tunatengeneza benki ya tatu kwa ukubwa ndani ya miaka 5 au 10 ijayo. Kwa nini msijipigie makofi? Utahitaji CRDB na NMB, alafu utahitaji Benki ya Taifa ya Ushirika, sio miaka 5 au 10 ijayo. Kwa hivyo kama kuna nafasi na una fedha za ziada, wekeza, nunua hisa. Hisa ni shilingi 500 tu.
Amesema benki ya KCBL inashirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC, benki ya CRDB, SCCULT, TFC na vyama vya ushirika kuanzisha Benki ya Taifa ya Ushirika na kupitia benki ya KCBL kwa kufanya mageuzi ya kimfumo na kiuendeshaji ili kuunda benki mpya ya taifa ya ushirika.
Maeneo gani ya kimkakati ya kuanza nayo? Lakini tutaanza na kanda 7, hatutafungua mara moja, tutafungua kulingana na uhitaji, biashara. Hii itakuwa ni business competitive commercial bank. Kwa hivyo tutakuwa driven na business case, tutakuwa driven na biashara, lakini kwa huduma yakinifu na tofauti kwa vyama vya ushirika.
Aidha, Ng'urah amesema kumekuwa na ongezeko la zaidi ya akaunti 8,000 na zilizofanya miamala kwa mwaka 2022 kutoka 15,000 za mwaka 2021 hadi kufikia 21,000.
Tunataka kwenda kupanua msitu kwa wale ambao hawajapata huduma za kibenki. Watanzania asilimia 60 mpaka 65 wanaoishi vijijini kwenye shughuli za kilimo kwenye vyama vya ushirika. So tunatengeneza dunia ya KCBL.
Meneja huyo amesema licha ya benki hiyo kupitia changamoto lukuki, lakini mwaka 2022 umeifanya KCBL kupata ongezeko la faida kwa mwaka wa pili mfululizo.
Tumegrow, tumepata faida na si mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili mfululizo tuna grow faida. Mwaka 2020 wakati tunaanza tulipunguza loss kutoka bilioni 1.3, alafu tukazalisha mapato yaliyopunguza hasara kufikia milioni 600 mwaka 2020. Mwaka 2021 tulizalisha mapato yaliyosaidia kuendesha benki, kusimamia gharama za uendeshaji benki na kuwa na ziada, kulipa hasara ya milioni 600, na tukatangaza faida ya milioni 293. Baada ya kodi, tulilipa kodi ya serikali kwa mara ya kwanza milioni 24 baada ya miaka 10. So hatutengenezi tu taasisi, tutengeneze taasisi ambayo ina maslahi makubwa kwa umma. Kwa mara ya kwanza chombo ambacho pengine kilikuwa kimetupiliwa mbali kililipa kodi ya serikali kutokana na mapato, na naongelea corporate tax, kodi ya kupata faida. Mwaka huu faida imeongezeka, Sauda, kutoka milioni 290 baada ya kodi. Kabla ya kodi tulikuwa na faida milioni 318. Mwaka huu pia kabla ya kodi tuna faida milioni 369. Baada ya kodi tutalipa kodi ya serikali mwaka huu. Tutatangaza na tumeshatangaza, of course tutaona kwenye mahesabu yetu ya kesho, faida milioni 327.
Ng'urah ameongeza kuwa KCBL ilizindua mfumo mkuu mama wa kibenki bora na wa kisasa uitwao BRNet ambao umekuwa ukiboresha huduma kwa wateja wake.
Tumefanya mengi kwa miaka miwili iliyopita na hasa mwaka jana. Mizania yetu imeendelea kukua kwa maana ya ukubwa wa benki, na taarifa zimeonyesha tumegrow kwa karibia asilimia 25 kutoka bilioni 8 mpaka bilioni 11. Faida yetu imekuwa kutoka milioni 293 mpaka 327. Na mikopo chechefu, ubora wa mikopo tunayotoa imeimarika zaidi kutoka asilimia 3 kwenda asilimia 2.2. Mmeona kwenye taarifa tuliyowasilisha kwamba kwa sehemu kubwa sana benki imeimarisha uelewa na imani sokoni.
Akizungumza kwenye mkutano huo, mwenyekiti wa chama cha ushirika Lyamungo AMCOS Gabriel Olomi na mwakilishi wa chama cha ushirika cha akiba na mikopo TPC Limited Wilgades Karugaba wamesema ukosefu wa weledi ndio uliochelewesha benki ya KCBL kuwa benki ya taifa ya ushirika.
Tunatakiwa tuwe waangalifu zaidi, kwa sababu utaharibu uchumi wa watu wengi sana kama utaangusha benki ya taifa. Pale ilikuwa wa mkoa, sasa ikiwa wa taifa utakuwa na shida kwa wakulima wengi na watu wa SACCOS na kadhalika. Kwa hiyo ombi langu kwa viongozi, tujifunze yaliyotokea yasirudie, tuwe waangalifu, lakini mwelekeo unaonyesha ushirika ni kitu muhimu. Maana hata unaposikia Jumuiya ya Afrika Mashariki au Jumuiya ya Ulaya, ule ni ushirika kwa ngazi ya kiserikali au ngazi ya nchi. Kwa hiyo umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Na kwa kuwa hii itakuwa ni benki yetu ya wazawa, na hakika itakuwa na nguvu kubwa ikisimamiwa vizuri.
Tunavyoona mwelekeo wa serikali sasa hivi, sehemu kubwa wanasapoti upande wa kilimo, na ninavyoona hata mimi mwenyewe, sehemu pekee ambapo unaweza ukawekeza bila kuumia, ukaweka nguvu ndogo lakini ukapata matokeo makubwa sana ni kwenye kulima. Na kwa miaka inayokuja, sehemu kubwa mahitaji ya hii dunia yatakuwa ni sehemu ya chakula ambacho kinatokana na kilimo na ufugaji. Sasa kama kilimo na ufugaji vinasapotiwa na serikali, na serikali hiyo imesapoti benki yetu ya KCBL kuwa benki ya taifa, ina maana kwa yeyote ambaye atakuwa amewekeza kwenye kilimo, issue kama mikopo na kusapotiwa na serikali itakuwa ni rahisi kupitia kwenye benki yetu ya taifa ya ushirika.
Kwa upande wake, mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Benson Ndiege amesema dhamira ya serikali ni kutumia mfumo wa ushirika katika kuwawezesha wananchi kiuchumi na kuchangia ipasavyo katika ustawi wao na kwa taifa kwa ujumla.
Hapo siku za nyuma tulikuwa na benki nyingi za ushirika na zingine za kijamii, community banks. Kwa sababu tuko kanda ya kaskazini, mtasikia kulikuwa na Meru, ukienda kule Bukoba kulikuwa na nadhani Bukoba pia Kagera, lakini ukienda kule Mtwara tulikuwa na Takoba na maeneo mengine hata Mwanga pale, baadaye wameibadilisha badilisha imekaa vizuri. Sasa hizi benki za ushirika kwanza zilikuwa zinafanya kazi kwenye maeneo madogo, ile geographical location. Kwa mfano kama ni mkoa. Kumbuka kwamba competition haiangalii kwamba wewe unafanya sehemu ndogo au unafanya sehemu kubwa. Utashindana na CRDB, utashindana na NMB, utashindana na NBC, utashindana na Equity na nani, hapo hapo ulipo. Yeye atapiga nchi nzima afu baadaye atakuja kula na yeye kwako hiyo ndogo. Hii ilikuwa ni sababu kubwa sana hizi benki nyingi kutofanya vizuri, na ndio maana nyingi zimefutwa au zimefungwa kulingana na mahitaji ya BOT kwamba zilikuwa haziwezi kukidhi mahitaji. Na ndio maana hata hii benki ukuaji wake ulikuwa sio mrahisi kwa sababu inafanya kazi katika mkoa tu. Lakini hii benki pia ilikuwa inamilikiwa na wanaushirika tu. Kwa hiyo dhana zile za ushirika, na kama kuna changamoto yoyote iliyokumba shirika, whether ni ya kiuweledi, whether ni kimfumo au namna gani, lazima hii benki kwa ipitie.